Pande ya Kishiri. Kwa hiyo tukamwambia yule boda atupeleke moja kwa moja mpaka stendi ya Igoma. Kweli tulianza safari kutoka hapo, tulipofika makaburi ya MV Bukoba, sikujua tuliamaje njia na boda, manake kulikuwa basi nyuma yetu, ilipiga honi, boda akaama njia kaingia kwenye mtaro, baadaye pikipiki ikageuka yenyewe ikarudi barabarani na boda mwenyewe, basi ikakanyaga boda na pikipiki. Mwenzangu ambaye nilikuwa naye na mwenyewe kwenye mtaro, ambaye mpaka sasa hivi mwenyewe yuko hoi, yani yuko ICU. Boda kwa taarifa tunavyosikia kwamba wanaolimpeleka hospitali siku hiyo, nikuja kuuliza maboda wenzake wakasema yule kijana alifariki. Lakini mimi nipende kumshukuru Mungu, sikuchubuka sehemu yoyote ile. Yaani sijui ni Mungu ndiye alinilinda. Sasa na mimi ningelikuwa ICU kama mwenzangu sasa hivi bado yuko ICU. Na jana juzi nienda kumwangalia. Kweli hali yake ni mbaya. Mwenzetu dereva boda ameshaondoka. Lakini mimi sikuchubuka. Yaani siwezi kukuhadisia kwamba ilikuwa kuwaje. Kwa sababu lile basi lilivyokaribia likakata kona, alafu baadaye akarudi kwenye njia yake, zile tairi za nyuma ndio zilikuja kumsaga boda. Kwa kweli tuliona, niliona mkono wangu, mkono wa Bwana.
Amen.
Yaani sina la kusema zaidi ya hiyo, maana nikikumbuka hiyo siku machozi yanatiririka. Amina.
Asante kwa hilo. Kweli tunalinda na kitu cha Mungu na Mungu anatulinda mahali.